Iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, unichunguze ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, e Mungu, e Mungu, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu. E Mungu, e Mungu, e Mungu, unichunguze ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, maana wewe ndiye uliyeniumba uzima wangu. E Mungu, nimekuita, nimekuita, unisikie. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, unichunguze ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu. Haleluya. Tukuzwe Bwana. Uinuliwe Bwana. Pewe sifa Bwana. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa baraka. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Tapeza nafasi ya kuketi tu kwa dakika chache, alafu tuweze kuendelea. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia kuweza kupatikana tena katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu katika jina la Yesu. Hii ni siku nyingine tena ambao Bwana ameifanya kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tukaweze kufurahia na tena tukaweze kushangilia katika jina la Bwana. Niseme ya kwamba umebarikiwa sana kupatikana katika ibada za leo katika jina la Yesu Kristo. Kile nitasema ni kwamba umtarajie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umtarajie Bwana kila mara unapoingia katika nyumba ya Bwana, ni vyema kumtarajia Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka mpya, mwaka ambao ni wa kuwakawaka. Kila mahali ambapo utapatikana uwake wake katika jina la Yesu. Kibiashara uwake wake katika jina la Yesu. Kanyumba uwake wake katika jina la Yesu. Kanisani uwake wake kwa jina la Yesu. Kibiashara uwake wake kwa jina la Yesu. Kiafya uwake wake kwa jina la Yesu. Kwa maombi uwake kabisa, kwa neno uwake kabisa, kwa afya uwake kabisa. Geukia mwenzako mwambie ni kuwakawaka. Sema ni kuwakawaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujawahi waka, ninaomba mwaka huu uwake wake kwa jina la Yesu. Mambo iwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo iwake, mambo iwe tofauti. Sema mambo iwe tofauti.
Na kuombea kabisa mwaka huu mambo iwe tofauti. Na nilisema hatua nyingine ambayo tunahitaji kufanya ili mwaka huu uwe tofauti, do some correction. Hallelujah. Prayers and also correction. Hallelujah. Bible ilisema pray and watch, ama watch and pray. Watch then pray. So we want to do that part of watching, eh? That's action. It's our part. Hallelujah. Tuweze kuangalia maisha yetu. Hiyo ndio mimi nashughulikia. Mimi sina mambo mengi. Mimi nashughulikia kasoro zangu za mwaka jana, ndio nazishughulikia mwaka huu. Mistakes zangu za mwaka jana ndio nazirekebisha. Chochote mwaka jana sikufanya vizuri, hiyo ndio mimi nashughulikia. Hakuna kitu kingine, kwa sababu nakataa kuongeza vitu vingine juu ya shida. Nataka nitatue shida kwanza, na zipo shida ukitatua mambo inakuwa vizuri. Na mimi naamini mwaka huu nibadilishe vile ninawaza. Kama kuna kavita kubwa naendelea nako ni ka mindset. Haleluya. Ile kuwaza kushindwa, ile kuona haitatimia, hiyo ndio vita kubwa niko nayo. Because nilisema lazima nibadilishe mawazo yangu, maana nikiwaza nitafaulu, nitakuwa hivyo. Unajua ukiwaza utafaulu, hautafaulu. Unajua unakuwa faulu. Ukiwaza kufaulu, unakuwa hivyo. Biblia imesema awazavyo mtu ndivyo alivyo. Sasa mwaka huu mimi napigana vita nihakikishe nisiwaze vibaya. Nakataa kujiletea majanga mingi kwa sababu ya kuwaza kwangu. Nakataa kuishi kuona mawazo mabaya yakitimia. Nikikuwa mawazo mabaya, mimi niko sawa. Nabadilisha mawazo yangu. Nawe pia nakuomba ruhusu neno la Mungu libadilishe mawazo yako juu ya kazi, eh? Vile unawaza juu ya kazi, vile unawaza juu ya maisha, vile unawaza juu ya vitu yako yote, kubali ibadilike. Hata kama kuna kachangamoto namna gani, kubali kuwaza tofauti. Sometimes huwa tunaongea na vile tumeongea sivyo tunawaza, haitafanya kazi. Ujue nguvu sana si kwa kuongea, nguvu sana ni kwa kuwaza. Maana kenye unaongea ndicho umewaza. Kwa hivyo ni vizuri anza kwa kuwaza vizuri. Deposit the word of God kwa mawazo yako. Nataka kukuambia automatic maongeo yako itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na tulijifunza tukaona ya kwamba tusomeni tujue vile imeandikwa juu yetu. Tuchukue hiyo tuanze kuongea hiyo. Mwaka huu hakikisha usiongee vibaya juu yako. Sema amina. So kwa dakika chache nataka tukaweze kutangaza mambo kadhaa hapa, alafu tukaweze kuendelea katika ibada zetu za siku ya leo. Kumbuka leo tunaongea kuhusu kutiwa mafuta, alafu uende pale pale penye ulishindwa. Leo ile upako ninakuombea ni upako si ya kukupatia mahali mpya, ni upako ya kukutuma pale pale penye ulishindwa. Sasa enda ushinde hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia kuna ploti nyingine usikubali kuhama. Shinda kwanza ndio uhame. At least uache umewachange mawazo, si vile walikuwa wanafikiria. Hii mambo ya watu wanakuona wewe ni maskini, alafu nao ukiwa maskini, hiyo ni mbaya. Ni wakati wa kusema hao watu wameita mimi ni maskini, wameniita maskini, Mungu hapa sihami. Hapa hapa niinue. Ukishaniinua nitoke nikiwa nimebadilisha mawazo yao. Leo ninaamini Mungu pale pale ulishindwa, akubadilishi, unarudishwa hapo hapo na unaenda kubadilisha hapo kwa jina la Yesu. Kile kile kilichokushinda, kile kilichokushinda, ninaamini Mungu hicho hicho utakishinda. Isaiah 55 verses number 8. Simama juu kwa miguu yako tutangaze maneno haya kwa sababu imeandikwa. Bwana asifiwe. Maana mawazo yangu mimi Mungu si mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kuzidi kuamini na kusema kila mara mawazo ya Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kutangaza mawazo ya Mungu juu yetu. Tunataka kutangaza mawazo ya Mungu juu ya huduma hii, Kuna vile Mungu amewaza juu yako. Geukia mwenzako mwambie kuna vile Mungu anawaza juu yako. Geukia mwenzako mwambie kuna vile Mungu anawaza juu yako. Unapaswa kuomba hiyo mawazo, vile Mungu unawaza juu yangu, ninakubaliana na hivyo. Vile Mungu unawaza juu yangu, ninaomba hiyo. Saa zingine tunawachana na zetu, tunaambia Mungu vile umeniwazia leo, naomba iwe hivyo. Maana tunaambiwa mawazo ya Mungu sio kama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya Mungu sio kama ya nani? Sio kama yetu. Kama mawazo yako umejiwazia vibaya, Mungu anakuwazia vizuri katika jina la Yesu. Na mwaka huu tunataka kutangaza, mwaka ukiwa bado ni mbichi, katika jina la Yesu tuombe mawazo ya Mungu, tuendelee nayo mwaka mzima katika jina la Yesu. Mawazo ya Mungu juu ya maisha yako ni kinga ya mawazo ya shetani juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. So nataka tutangaze kwa sababu watu wanatuwazia sana, na kwa sababu wanatuwazia, tunataka kujenga katika nafsi zetu ya kwamba mwaka huu kama kuna mawazo itatimia ni ya Mungu peke yake. Wengine watakaoniwazia vibaya watachoka kuniwazia vibaya, maana hakuna mawazo mbaya ya mtu itatimia juu yangu, maana mawazo ya Mungu kwa maisha yangu ni kinga ya mawazo yote mabaya. Oh, haleluya! Hawezi omba mawazo ya Mungu na mawazo mabaya ya watu itimie maishani mwako. Wakati Balaamu alijaribu kulaani Israeli, Israeli alikuwa amebarikiwa. Kumbe baraka za Mungu kwa maisha yako ni kinga ya laana. Mungu akiwa kwa maisha yako inamaanisha yeye ni kinga ya shetani kutokuwa kwa maisha yako. Afya ya Mungu ikiwa kwa maisha yako inamaanisha hiyo ni kinga ya magonjwa haiwezi ingia ndani yako. Nataka niamini mwaka huu katika jina la Yesu, ninaomba na kukiri mawazo ya Mungu juu yangu, na mawazo ya Mungu nikishaomba na kukiri, hiyo inakuwa kinga ya mawazo yote mabaya yoyote atakayeniwazia haitatimia juu yangu, maana tayari kuna mawazo. Haleluya, haleluya. Chukua dakika moja, tangaza mawazo ya Mungu juu yako na mawazo ya Mungu juu ya huduma hii katika jina la Yesu. Watu wakikuchukia wanakuwazia mabaya, watu wakikukataa wanakuwazia mabaya, watu wasipokupenda wanakuwazia mabaya. Basi ni nini tutafanya? Itabidi tujue ya kwamba mawazo ya Mungu juu yetu ni security, ni protection ya maisha yetu, kinyume na kila mawazo iliyo kinyume na sisi. Ninasimama na kutangaza, imeandikwa ya kwamba mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Mawazo ya Mungu si kama mawazo ya maadui zako. Mawazo ya Mungu si kama mawazo ya maadui wa huduma hii. Mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya wasiokupenda. Mawazo ya Mungu si kama mawazo ya wasiokutaka. Asubuhi ya leo tunapoendelea mwaka mpya, tunatangaza mwaka huu, natangaza mawazo ya Mungu, natangaza mawazo ya Mungu juu ya maisha yangu, juu ya jamii yangu, juu ya huduma yangu. Ninatangaza mawazo ya Mungu ndiyo itakayotembea. Ninaomba mawazo ya Mungu, ninaomba mawazo ya Mungu, ninaomba mawazo ya Mungu, ninaomba mawazo ya Mungu kwa biashara yako, ninaomba mawazo ya Mungu kwa maisha yako, ninaomba mawazo ya Mungu kwa njia zako, ninaomba mawazo ya Mungu ndiyo itakayotembea. Watakaokuwazia mabaya watawaza, lakini haitatimia. Watawaza, lakini haitatimia. Watawaza, lakini haitatimia. Bali mawazo ya Mungu inatimia kwa maisha yako, maana anasema katika Yeremia 29:11, wana wa Israeli walipokuwa uhamishoni, walipokuwa Babeli, walipokuwa wametekwa nyara, walipokuwa watumwa, aliwaambia, maana Mimi ninajua mawazo niliyo nayo juu yenu, maana waota ndoto na manabii wa uongo waliwapa mawazo mabaya. Mungu akashuka akawaambia, for I know the thoughts that I have for you. Ikakalibabosharabasanda Meketerea barosa kataria. Pengine umegundua unawaziwa mabaya, pengine umesikia vile watu wanasema juu yako. Leo nimekuja kukuambia, kwa maana Mungu anajua mawazo anayekuwazia ni mawazo mazuri, ni mawazo mazuri. Kifo si mawazo ya Mungu juu yako, kushindwa sio mawazo ya Mungu juu yako, magonjwa sio mawazo ya Mungu juu yako, shida sio mawazo ya Mungu juu yako. Natangaza mawazo ya Mungu inaenda kuwa protection ya maisha yako. Mawazo ya Mungu inaenda kukuwa kinga ya maisha yako, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Inua mkono juu, sema nimeamini vile imeandikwa. Namba 2, anasema wala njia zangu si njia zenu. Kuna njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba mwaka huu njia za Mungu zitimie kwa maisha yako. Ninaomba njia za Mungu zitimie kwa maisha yako. Hiyo ni kumaanisha njia za wanadamu zitafeli. Zitafeli zote. Njia yote ya kukuja kukuweka chini, kukuja kutotimiza mawazo ya Mungu zitafeli. Chukua dakika moja, anza kutangaza njia za Mungu katika huduma hii na katika maisha yako. Tangaza njia za Bwana katika huduma hii na katika njia zako. Tangaza njia za Bwana, tangaza njia za Bwana, tangaza njia za Bwana. Nasimama kutangaza vile imeandikwa, imeandikwa, wala njia za Mungu sio kama za wanadamu. Natangaza mwaka huu njia za Mungu zinatimia katika maisha yetu. Natangaza mwaka huu njia za Bwana zinatimia katika huduma hii. Natangaza mwaka huu njia za Bwana zinatimia katika maisha yangu. Natangaza mwaka huu njia za Bwana zinatimia juu yako, zinatimia juu yako. Nasimama kutangaza njia za Bwana, natangaza njia za Bwana, mali njia za wenye wivu hazitatimia kwako, njia za shetani hazitatimia kwako. Kila njia mbaya ya kukuangusha, ya kukuleta chini, ya kubomoa biashara yako, ya kukuondoa kanisani haitafanikiwa. Mali natangaza njia za Bwana, natangaza njia za Bwana, natangaza njia za Bwana kwa jamii yako, natangaza njia za Bwana kwa njia zako, natangaza njia za Bwana katika mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Amini ya kwamba mwaka huu kuna neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Na maandiko inasema kwamba ya ulimwengu yatapita, lakini maneno yangu hayatapita, yatasimama. Kwa hivyo Mungu akiongea juu yako utafanikiwa. Yesu Kristo akianza huduma, Mungu aliongea juu yake. Mimi ninaamini vile Mungu anaongea juu yangu. Mimi ninaamini vile Mungu anaongea juu yangu. Nakataa kuamini vile wanadamu wanaongozwa na hisia kuongea juu yangu. Najua nimekuja kugundua hisia za wanadamu zinacheza nafasi kubwa sana ya mtu kwa maisha ya watu. Yaani mtu akiamka na hisia mbaya juu yako tu anaanza kukuchukia. Mtu akiamka na hisia nzuri nipende jinsi nilivyo. Acha kuongozwa na hisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Nataka utangaze ya kwamba imeandikwa, neno la Mungu halitarudi bure. Imeandikwa, sema imeandikwa. Imeandikwa, neno la Mungu halitarudi bure. Tunataka kutangaza katika huduma hii ya kwamba neno la Mungu halitarudi bure. Tunataka tutangaze ya kwamba neno la Mungu kwa maisha yako halitarudi bure mwaka huu katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, anza kutangaza vile imeandikwa. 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 Anza kutangaza vile imeandikwa.
Ninaamini vile imeandikwa, ninaamini vile imeandikwa, nakubaliana na vile imeandikwa, ninaamini vile imeandikwa, nasema vile imeandikwa. Imeandikwa ya kwamba hili neno halitarudi bure. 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 Ninasimama kwa ajili ya kuamini, nasimama kutangaza nimeamini, nimeamini vile imeandikwa juu yangu, nimeamini vile imeandikwa juu yangu. Ni maneno yanayotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu, haitarudi bure, bali maneno ya wanadamu itarudi bure, maneno ya wanaonichukia itarudi bure, bali neno la Bwana halitarudi bure. Neno la Mungu halitarudi bure katika ibada za huduma hii. Mwaka huu natangaza hili neno halitarudi bure. Neno la Bwana kwa wamama halitarudi bure. Neno la Mungu kwa wazee halitarudi bure. Neno la Mungu kwa vijana halitarudi bure. Neno la Mungu kwa watoto halitarudi bure. Neno la Mungu kwa kanisa halitarudi bure. Neno la Mungu kwa kila ibada halitarudi bure. Neno la Mungu kwa ushirika halitarudi bure. Neno la Mungu kwa wagonjwa halitarudi bure. Neno la Mungu kwa waliofungwa halitarudi bure. Katika jina la Yesu, sema nimeamini vile imeandikwa. Sema nimeamini vile imeandikwa. Sema nakubaliana na vile imeandikwa. Sema nakubaliana na vile imeandikwa. Sema ninachukua vile imeandikwa. Sema ninachukua vile imeandikwa. Sema mwaka huu ninakubaliana na vile imeandikwa. Sema Bwana Mungu, nisaidie kusimama kwa neno lako, nisaidie kukubaliana na vile imeandikwa. Sema mwaka huu vile wanadamu watasema, sitakubaliana na wao, sitawaamini katika jina la Yesu, bali nimechagua kuamini vile imeandikwa. Sasa mimi najua neno la Mungu halirudi bure, halitarudi bure. Kila ninaposoma litafanya jambo, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Neno la Mungu ni missionary. Neno la Mungu ni mtume. The word of God is an apostle, ni apostle kwa sababu it is a sent word. Limetumwa na purpose. Bwana Yesu asifiwe. Limetumwa na nini? Na malengo. Kwa hivyo neno la Mungu limebeba mapenzi ya Mungu. Geuka mwenzako mwambie neno la Mungu limebeba mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni wewe ukufe? Mapenzi ya Mungu ukufe? Mapenzi ya Mungu kuwe mgonjwa? Mapenzi ya Mungu ung'ang'ane? Ni mapenzi ya Mungu ushindwe? Ni mapenzi ya Mungu ugongwe na gari? Neno la Mungu limebeba mapenzi ya Mungu. Na ninaamini mwaka huu kwa maisha yangu ninaishi kuwa matokeo ya kamiliko ya neno la Mungu kwa maisha yangu, na kutangazia ukuwe dhihirisho ya mapenzi ya Mungu, na kutangazia watu waone mapenzi ya Mungu juu yako, watu waone vitu vikitendeka kwa maisha yako mwaka huu. Wakikuuliza ni nini, utawaambia ni neno la Mungu linatimiza mapenzi ya Mungu kwa biashara yangu. Ni neno la Mungu linatimiza mapenzi ya Mungu kwa huduma yangu. Ni neno la Mungu linatimiza mapenzi ya Mungu kwa maisha yangu. Natangaza mwaka huu ukuwe na ushuhuda wa kusema ni neno la Mungu linaendelea, lilishaanza, linaendelea kutimiza mapenzi ya Mungu kwa maisha yangu. Natangaza mwaka huu ufurahie, ushangilie neno la Bwana kutimiza mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu juu yako. Natangaza uishi mwaka huu kuona mapenzi ya Mungu. Uishi mwaka huu kuona mapenzi ya Mungu. Uishi mwaka huu uone Uone kazini mwako, uone kwa nyumba yako, uone kwa huduma yako, na uone kwa afya yako. Na chochote utaona mwaka huu ni mapenzi ya Mungu inayoendelea kutimizwa na neno la Mungu. Sema nimeamini vile imeandikwa. Nakubaliana na vile imeandikwa. Nakubaliana na vile imeandikwa. Hata kama ni kugumu namna gani, nakubaliana na vile imeandikwa. Hata kama watu wanasema nini, nakubaliana na vile imeandikwa. Nakubaliana na vile imeandikwa. Wako wapi watu watakaokubaliana na vile imeandikwa? Wako wapi wamama watakaokubaliana na vile imeandikwa? Wako wapi wazee watakaokubaliana na vile imeandikwa? Mwaka huu chagua kukubali vile imeandikwa. Bwana asifiwe. Na usisahau uanze kusema ni bidii yenye unakuwaga nayo. Usisahau uanze kusema hapo naamkaga mapema. Waambie nilianza na niliamua kuamini vile imeandikwa. Na sasa vile unaniona hivi, hii ni matokeo ya mapenzi ya Mungu. Kukifanyika kazini unawaambia hii ni neno la Mungu inatimiza. Hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. But mapenzi ya Mungu, mambo ingine itakuumiza, lakini ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Ingine itakuumiza, lakini nakuombea ufunuo wa kuelewa hii ni mapenzi ya Mungu. Na kuombea ufunuo. Kuna vitu vingine utapitia mwaka huu itakuumiza sana, lakini ni mapenzi ya Mungu. Yesu alipitia mateso, lakini ilikuwa ni mapenzi. Alitemewa mate, lakini ilikuwa ni mapenzi. Aliwekwa msalabani, lakini ilikuwa ni mapenzi. Lakini mwisho wake alifufuka na utukufu mkubwa. Alipelekwa kaburini akazikwa, lakini ilikuwa ni mapenzi. Alikufa, lakini ilikuwa ni mapenzi. Lakini siku ya tatu alifufuka pia, ilikuwa ni mapenzi. Sasa sikiliza, itakuwa ni mapenzi ya Mungu kupitia machozi ingine, na pia itakuwa ni mapenzi ya Mungu wewe kushinda. Mahala utapitia pabaya na ni mapenzi ya Mungu, lazima ujue utapitia pazuri na ni mapenzi ya Mungu. Kama ni mapenzi ya Mungu uingie, ni mapenzi ya Mungu utokezee. Kama ni mapenzi ya Mungu uingie, itakuwa ni mapenzi ya Mungu utokezee. Ya shetani utakwama, ya shetani utakwama, lakini ya Mungu utajifunza jambo. Ya Mungu kuna jambo ambalo utajifunza, na ya Mungu kuwa na uhakika utatoka. Si kwa sababu ya kuomba, si kwa sababu ya kufanya nini. Wakati ni mapenzi ya Mungu, hauna nguvu ya kusaidia mapenzi ya Mungu. Geuka mwenzako mwambie hauna nguvu ya kusaidia mapenzi ya Mungu. Wakati ni mapenzi ya Mungu, grace ndio inafanya kazi. There is no effort ya mwanadamu. Unajua ni kuomba, nimeomba sana. Hapana. Hapana, wakati ni mapenzi ya Mungu, hiyo inakwambia ni Mungu anaifanya peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ni neema inafanya kazi. Na mahali neema inafanya kazi, inakukataza kufanya vitu. Mahali neema inafanya kazi, inaanza kusema we don't need your effort. Bwana asifiwe. We don't need what? Your effort, because tunajiweza. Amen. Anasema litatimiza nini? Mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu limeandikwa itafanya nini? Imeandikwa neno la Mungu itafanya nini? Itatimiza mapenzi ya Mungu. Itatimiza mapenzi ya watu wanakuchukia. Neno la Mungu linakuja kutimiza mapenzi ya shetani kwa maisha yako? Hapana, inakuja kutimiza mapenzi ya Mungu peke yake. Kila mara unapolisoma neno la Mungu, ujue ndani ya neno la Mungu imebeba mapenzi ya Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ningelipenda uamini. Ningelipenda uamini. Kuamini kwako kuna uwezo ya kusababisha hili neno litimie kwa maisha yako. Chagua kuamini katika jina la Yesu. Sema amina. Jambo lingine nasema ni nini tena? Inasema nalo litafanikiwa. Nalo.
Utaliombea ndio lifanikiwe. Geuka mwenzako mwambie hupaswi kuombea neno la Mungu ndio lifanikiwe. Hapana, unapaswa kukiri vile imeandikwa. Imeandikwa neno la Mungu litafanikiwa. So unapaswa kusimama utangaze, imeandikwa neno la Mungu litafanikiwa. Lakini hatuende kufunga na kuomba neno la Mungu lifanikiwe. Hapana, maana nguvu yetu hatuna uwezo ya kuombea neno ifanikiwe. Neno la Mungu peke yake linajiweza. Hatuwezi kuombea Mungu akuwe na uwezo ya kutuponya. Tumuombei Bwana. Hatumuombei. Bwana asifiwe. Mbali tunakiri, maana jinsi alivyo hahitaji msaada wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema nini? Ya kwamba litafanya nini neno la Mungu mwaka huu? Litafanikiwa. Imeandikwa. Imeandikwa ya kwamba neno la Mungu litafanya nini? Litafanikiwa. Sasa ni nini inapaswa kufanya? Sasa ni sisi tuamini ya kwamba imeandikwa neno la Mungu litafanikiwa. Period. Kwisha maneno. Kila mara wakati unasema na kukiri na kutangaza neno la Mungu imeandikwa itafanikiwa kwa maisha yangu, hiyo umeweka kinga tayari, maneno ya watu haitafanikiwa kwa maisha yako. Simple. Geuka mwenzako mwambie mwaka huu mambo ni simple. Geuka mwenzako mwambie mwaka huu mambo ni simple. Kama neno la Mungu litafanikiwa, inamaanisha maneno ya watu itafeli. Simple. Sasa sitashughulika na maneno ya watu, nashughulika na hili neno kwa kukiri na kwa kutangaza. Maana nikijiunganisha nayo tosha, nimejidisconnect na maneno ya watu. Hiyo waya, hiyo channel ya kuleta maneno ya watu nimedisconnect. Ninaidisconnect kwa kujiconnect na neno la Mungu. Mwaka huu jiunganishe zaidi na neno la Mungu. The more unajiunganisha ndivyo unajidisconnect. Mwaka huu sitaenda kujidisconnect kwa maneno ya watu. Hapana. Mwaka huu tu mimi najiconnect kwa neno la Mungu. Tosha. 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 Alafu hao wengine wapige kelele huko nyuma. Nisikiaga huko nyuma akisema hautafaulu, hautaweza, hautafanya, na waangalia. Mmechelewa because I'm connected. Mwaka huu sitageukia maadui zangu. Geuka jirani mwambie mwaka huu no wasting time na maadui. Hakuna. Geuka mwenzako mwambie hakuna. Geuka mwenzako mwambie hakuna kugeuka kupoteza energy. Hakuna kuinvest kwa adui, ni kuinvest kwa Mungu. Nikiinvest kwa Mungu, nimempatia kazi ngumu ya kunipiga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaka huu nikidumu katika maombi, nimepatia adui kazi ngumu ya kuniweka chini. Mwaka huu nikiamini sana neno la Mungu, nimewapatia kazi ngumu ya kutimiza maneno yao kwa maisha yao. Neno la Mungu litafanya nini? Biblia imesema neno la Mungu litafanya nini? Ya Mungu. Hakuna mtu ametajwa hapa. Ndio kama zako mwambie hakuna mtu ametajwa hapa. Kwa hivyo hii mwaka tunataka kusema, tunataka kutangaza ni neno la Mungu imeandikwa itatimia. Nataka uinue mikono yako uanze kusema imeandikwa ya kwamba neno la Mungu litafanikiwa kwa huduma ya Winners. Imeandikwa ya kwamba neno la Mungu litafanikiwa katika maisha yangu, na kwamba neno la Mungu litafanikiwa katika jina la Yesu, litafanikiwa kutenda mambo yale yaliyotumwa, itafanikiwa kutenda mambo yale yaliyotumwa kutenda katika jina la Yesu. Tunasimama katika anga ya Kericho na kutangaza kwa jina la Yesu ya kwamba ni neno la Mungu litakalofanikiwa, ya kwamba ni neno la Mungu litakalofanikiwa katika jina la Yesu. Natangaza neno la Mungu litafanikiwa katika mambo yale iliyotumwa katika Jina la Yesu, ifanikiwe kwa maisha yako. Imeandikwa neno itafanikiwa, imeandikwa neno ndio itakayofanikiwa. Maanisha maneno ya watu walio kinyume na wewe haitafanikiwa, maneno ya kifo haitafanikiwa. Usisumbuliwe na kile maadui wanasema, kwa sababu imeandikwa ni neno la Mungu, itafanikiwa katika mambo yale ambayo Bwana ameituma. Neno la Mungu limetumwa kwako, neno la Mungu limetumwa kwako, neno la Mungu limetumwa kwa wamama, neno la Mungu limetumwa kwa wazee, neno la Mungu limetumwa kwa vijana, neno la Mungu limetumwa kwako. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama uko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, E Mungu, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, E Mungu, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu. E Mungu, nimekuita, nimekuita, uniitikie. E Mungu, maana wewe, maana wewe ndiye uliyeniita mtima wangu. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, E Mungu, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu. Weka mikono juu, patie Yesu makofi mazuri. Haya, naomba tusogee viti vya mbele katika jina la Yesu. Mmebarikiwa sana mpendwa, katika jina la Yesu. Tunashukuru sana kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe. Natumai Uchague kuamini vile imeandikwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki na akutende mema tunapoingia sehemu nyingine. Kwa hivyo usitoke, usitoke, bado tunaendelea katika jina la mwaka huu. Tofauti wahubiri ni wengi wengi, maaposto ni wengi. So nataka tutuingie hiyo session nyingine tunapopokea aposto mwingine tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba usiketi kiti ya mbele tafadhali, tafadhali, kwa jina la Yesu. Tafadhali sogea viti ya mbele. Tafadhali, tafadhali. Songa mbele dada yangu, dada, naona kuna nafasi hapa. Yeah. Ya hapa kuna jua. Ama unataka jua? Unataka jua? Okay, sawa. Kama unataka jua basi hiyo ya mbele kuna jua. Sawa, sawa. Ni sawa, ni sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Sawa, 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 sawa. Amen, amen, amen. Geukia mwenzako mwambie. So mwambie kitu bwana. Kwani nitakupatia kitu ya kumwambia? Mwambie kitu. Najua tumezoea church kwa kuambiwa vile tutaambiana. Si umwambie yako. Amen. Kwa dakika karibu 20 peke yake nataka nimlete Apostle Tobias Opondo Engineer anapotuletea kipindi kingine cha Declaration Service in the mighty name of Jesus. Put your hands together in the mighty name of Jesus Christ. Apostle mwenyewe katika jina la Yesu. Amen. Hii madharau, mbona mimi sikubeba Biblia? Pastor, unachunga hii idara ya youth sana. Karibu sana mtu wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo ambayo nimepata kwa ajili ya kuleta neno la Mungu kwa ufupi katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi pia. Namshukuru baba yangu na pamoja na wachungaji na kila mmoja. Asanteni sana kwa kuweza kufika nyumbani mwa Mungu kupokea kutoka kwake katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaende ku share the word of God kwa ufupi, alafu tutaingia katika kukiri katika jina la Yesu. Have in mind, siku ya leo ni siku ya anointing, na Baba amesema pale mahali ulishindwa ndipo mahali unapakwa mafuta uende ushinde katika jina la Yesu. So ninataka nilete kwa ufupi, alafu itakuwa sawa. So my topic nitaisema having rest from every side, kukuwa na pumziko kutoka kila pande, kukuwa na pumziko kutoka kila pande katika jina la Yesu Kristo. Maana katika maisha yetu tunapaswa kukuwa na pumziko. Kuna wakati ambao Mungu anakuongoza katika maisha yako, kuna mahali Mungu anakutoa, na katika hii safari ya wokovu kuna mahali unafika unapumzika kidogo, makusudi kugather strength for the next journey katika jina la Yesu. Tunapata katika Kumbukumbu la Torati 1:6, Israeli walipokuwa wakitoka Misri kuelekea Kanaani, walifika sehemu fulani inaitwa Horebu. Walipofika pale walikaa kwa muda wa kiasi, maana walikuwa wakipumzika, wakijikusanya makusudi waendelee na safari yao. Lakini wale walikaa zaidi ya muda, Mungu akatuma neno lake akasema, mlivyokaa vyatosha. Na pia hiyo ninakufunza tu nikikueleza, katika safari yetu ya wokovu unahitaji pumziko katika jina la Yesu. Geukia mwenzako mwambie unahitaji pumziko. Sijui ni rest on upande gani unataka, maana ni wengi tumebebesha mizigo mizito mingi. Wengine tumebebesha mizigo ya magonjwa, mizigo ya changamoto, mizigo ya umasikini, mizigo ya dhambi. Tumebebesha mizigo mingi, na kwa hayo yote tunahitaji pumziko. Tunahitaji nini? Tunahitaji pumziko katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukapate kusoma Wafalme wa Kwanza 5:4, First Kings chapter 5 verse 4. Bila pumziko kuna vitu utawahi fanya. Tunaona katika zile mataifa ambayo ziko na vita zinapigana every now and then, unapata mataifa hayo hayana growth, hayana development. So mahali kuna vita hakuna mabadiliko itakuwa, hakuna faida itakayopatikana mpaka vita vipate kushindwa. So Suleimani, maandiko inasema Mungu akamzuia Daudi kumjengea hekalu, maana alikuwa amemwaga damu mingi ya wanadamu. Akamwambia, mwana wako atanijengea mimi hekalu. So tunapata in First Kings chapter 5, First Kings chapter 5 verse 4. Aha, tuanzie verse 1. Tasoma na Kiswahili, tuanzie verse 1. First Kings chapter 4 verse 1. Aha. Basi watu, aha, verse 4. First Kings chapter 4, sorry. Chapter 5, sorry, uko sawa, uko sawa. Aha. Ndipo Hiramu mfalme wa Tiro akawatuma watumishi wake kwa Sulemani, kwani alikuwa amesikia kwamba wamemtia mafuta awe mfalme mahala pa baba yake, kwa maana Hiramu alikuwa akimpenda Daudi siku zote. Mstari wa pili. Aha. Basi Sulemani akawatuma watu kwa Hiramu akasema, aha, wajua kuwa Daudi baba yangu hakuweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote. So tunaona sababu moja ya kwamba Daudi hakuweza kumjengea Mungu hekalu ni kwamba alikuwa na vita pande zote. Watu wengine tumezingirwa na vita kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Hakuna kitu tunachoweza kufanya kama bado tunapigana vita. Lazima tushinde vita hivi ndivyo tuweze kusonga mbele. So Suleimani anamwambia Hiramu kwamba baba yangu Daudi hakuweza kumjengea nyumba, hakuweza kumjengea Mungu nyumba la kuabudia kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Mstari wa 4. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Ukisoma King James Version mstari wa 4 nasema, but now the Lord my God has given me rest on every side, so there is neither adversary and nor evil occurred. So kwa kifupi, Sulemani anamwambia yule Hiramu kwamba Bwana mimi amenipatia pumziko upande wote, mataifa yote yanayonizunguka Bwana amenipa pumziko. Hivi sasa mimi ninaweza kumjengea Mungu hekalu katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu, rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila kazi ambaye Bwana ameniitia, kila kazi ambayo ninafaa nimfanyie Bwana, ninatangaza nitaifanya, kwa sababu siku ya leo Bwana ananitia mafuta kwa ajili ya pumziko. Natangaza vita vyote vilivyonikumba, vita vyote ambavyo nimepigana, vita vya kiafya, vita vya kikazi, vita dhidi ya magonjwa, vita dhidi ya madeni, vita dhidi ya wanadamu, natangaza siku ya leo ninapokea ushindi katika jina la Yesu, na kupitia ushindi huu natangaza kuendelea na hiyo kazi ambayo Bwana amenipatia. Wote walionitangulia, ambao walishindwa kufanya kazi ambao Bwana aliwapatia kwa sababu ya vita vilivyowazunguka, natangaza siku ya leo ninashinda vita vyote. Natabiria mwaka mzima, kila vita itakayoinuka natangaza kuishinda, natangaza pumziko katika jina la Yesu. Sema amina. Mika chapter 2 verse 10. Mika chapter 2 verse 10. Nataka tukaweze kusoma pale Mika chapter 2 verse 10. King James Version inasema, arise ye and depart, for this is not your rest, because it is polluted, and it shall destroy you even with a sore destruction. Ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahala penyu penye raha, yaani mahala hapa si penyu pa pumziko, kwa sababu itakuangamiza na maangamizi mazito. So kuna wale watu nilitangulia nikikwambia katika safari yetu ya wokovu tunahitaji pumziko, lakini kuna wengine ambao mahali wamefika si mahala pao pa pumziko. Kumbuka Mungu hakuitia Israeli Horebu, ila aliwaitia Kanaani. Kuna sehemu ambayo tunafika kwa ajili ya pumziko, lakini tunakaa zaidi ya muda. Mungu anasema inuka, mahala.
Penye raha. Mahala hapa si pako pa pumziko. Kuna mahali Mungu amekuitia, na ninajua kuna sehemu umefika kwa ajili ya mapumziko. Kuna mahali umefika kwa ajili ya kukusanya nguvu ya kuendelea na kusonga mbele, ila Bwana anasema ulivyokaa katika hii sehemu vyatosha. Inuka, maana mahala hapa si pako penye raha. Weka mikono yako juu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninatangaza kila mahali ambapo nimefika kwa ajili ya pumziko, sitakaa zaidi ya muda. Ninatangaza mahali nimefika kwa ajili ya kujikusanya nguvu, kukusanya fedha, sitakaa zaidi ya muda. Natangaza kwenda mbele, ninatangaza kwenda mbele. Maandiko yasema Mika 2:10, inuka na uondoke, ondoka mahali hapa, maana si pako penye raha, mahali hapa pakufai. Kuna sehemu Bwana amekuitia, tangaza kila mmoja, mahali Bwana ameniitia nitaenda, mahali Bwana ameniitia nitaenda, sitadanganywa na mahali nimefika, sitadanganywa na urembo. Bwana ananitia urembo, amenitia Kanaani. Urembo haitanipumbaza akili, urembo haitanidanganya. Bwana amenitia Kanaani, Kanaani ya biashara tunaingia, Kanaani ya kazi, Kanaani ya ndoa, Kanaani ya familia. Sheka toka paria, natangaza urembo haitakupumbaza akili, urembo haitatudanganya, maana kuna mahali Bwana ametuitia. Shalabakato ribaburi rati labazika tushila baburi. Haleluya! Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen. Kuna vipengele nataka nikupatie tunapoendelea. For you to have rest on every side, unahitaji vitu kadhaa. So ndipo uwe na pumziko. Kiswahili inasema mahala penye raha, ndipo uwe na pumziko. Katika pande zote zinazokuzunguka kuna vitu unavyohitaji. Number one, you need every yoke upon your neck to be broken. Unahitaji kila nira katika shingo yako ikavunjike, maana kuna wengi wetu wamefungiwa nira, hawawezi enda zaidi. Kumbuka kama vile farasi ama tunaona wale ng'ombe wa kulima, zile ng'ombe ambazo zinakuwa zimefungiwa nira kwa shingo, itaenda mahali mwenyewe anataka. Wengine wetu katika ulimwengu wa kiroho, kuna nira katika shingo yako, kuna nira umewekewa na familia, kuna nira umewekewa kikazi, kibiashara, kwamba maisha yako inaenda vile watu wanapanga. Hauwezi ukafanya vitu vile wewe umekusudia, ila unaenda vile wengine wamepanga. Maandiko yasema katika Isaya, nataka tukapate kusoma tupate ku justify that point by Isaiah chapter 10 verse 27. Shalabakata ya rababuri. Kumbuka siku ya leo tunapakwa mafuta kwa ajili ya kushinda. Mali tulishindwa, tunapakwa mafuta tukaweze kushinda hapo. Mali walituzuilia tuwezi enda zaidi ya vile tunavyotaka, bali tunaenda vile wanataka. Tunatiwa mafuta siku ya leo kwa ajili ya kuyashinda. Isaiah 14:27. Isaiah, sorry, chapter 10, sorry. Isaiah chapter 10 verse 27. Isaiah chapter 10. Maandiko yasema, and it shall come to pass in that day that his burden shall be broken from off thy shoulders, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be broken because of anointing. Tena itakuwa katika siku hiyo ambayo ni siku ya leo, mzigo wake utaondolewa begani mwako na nira yake shingoni mwako, na nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nataka tukapate kusimama na kuweza kuomba katika jina la Yesu. Tutangaze kila nira katika shingo yangu, nira yote isiyokuwa ya Kristo. Kumbuka Kristo pia anasema katika Mathayo 11:29 kwamba atwaeni nira yangu Ambaye ni nyepesi na laini. Na pia ukisoma Wakorintho inasema msifunganishe nira na wasioamini. Yamaanisha nira ambayo inapaswa kukua katika shingo yetu ni nira ya Kristo. Kila nira isiyokuwa ya Kristo natangaza kupitia mafuta ya siku ya leo, kupitia kupakwa mafuta siku ya leo, ikavunjike kwa jina la Yesu. Weka mikono yako, rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Imeandikwa katika Isaia 10:27, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani mwako. Kila mizigo ambayo nimebebeshwa, mizigo isiyokuwa yangu, mizigo ya magonjwa, mizigo ya madeni, mizigo ya kudharauliwa, kila mizigo ya kataliwa, mizigo ya masikini, mizigo yote ambayo nimebebeshwa katika ulimwengu wa kiroho, mizigo yote begani mwangu natangaza iondolewe. May it be lifted up. Weka mikono yako pamoja. I command every burden to be lifted off our shoulders in the mighty name of Jesus. Kila mizigo, mizigo ya magonjwa, mizigo ya dhambi, mizigo yote mizito, mizigo ambayo tumewekewa na wasiotutaka, mizigo ambayo tumewekewa na wasiotupenda, kila mizigo, every evil burden in our shoulders, be lifted up, be lifted up, be lifted up in the realms of the Spirit. I declare and I decree, I amplify my voice and I command every burden to be lifted up our shoulders. Ikaondolewe mizigo yote, ikaondolewe mizigo ya masikini, ikaondolewe mizigo ya dhambi, ikaondolewe. Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote mliobebeshwa mizigo mizito, nitawapa pumziko. Kila mizigo isiyokuwa yangu, back to sender. Weka mikono yako pamoja, tangaza back to sender. Mizigo yote ya kubebesha maisha yanayoishi isiyokuwa yangu, back to sender, back to sender, back to sender, back to sender. Katika jina la Yesu tunakataa kubebesha kila mizigo isiyokuwa yetu katika jina la Yesu. Weka mikono yako, rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Imeandikwa tena kwa jina la Yesu, nira yake itaondolewa shingoni mwangu. Kila nira isiyokuwa ya Kristo, nira ya familia yetu, nira ya ukoo, nira walionitangulia, kila nira inayofuata damu ambayo iko shingoni mwangu ikavunjike, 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 ikavunjike. Ninaiamrisha kwa jina la Yesu, kila nira isiyokuwa ya Kristo kupitia upako wa Roho Mtakatifu ikavunjike, ikavunjike. Every evil yoke, may it be broken. I break this morning, I break this morning, I break this morning, I break her. Shekatoria, naiamrisha ivunjike, ikavunjike, ikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ikavunjike. Arabashala. Weka mkono wako chini mara ya mwisho, nyuma yangu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tena imeandikwa, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Asubuhi ya leo nitakapoenda kutiwa mafuta na mtumishi wa Mungu, kila nira katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu ikavunjike, ikavunjike. Maandiko yasema nayo nira itaharibiwa, nayo nira itaharibiwa, nayo nira itaharibiwa kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ya kupakwa mafuta. Kila nira ikaharibike kwa sababu ya kutiwa mafuta, nira yote ikaharibiwe. Shalabakatayaraba reshetekepea ikatolaraba reshilakato kepaya zikata reshiketea maganda ikavunjike. Ninapenda nyumbani, ninapenda nyumbani, ninapenda kwa familia zetu, kila aina ya nira ambayo tumewekewa na waganga na wachawi na wasiotutaka na wenye wivu, mwanadamu yeyote aliyetuwekea nira isiyokuwa ya Kristo kupitia upako wa Roho Mtakatifu, kupitia kutiwa mafuta, ikavunjike, ikaharibike, ikavunjike, ikaharibike kwa watoto wetu.
Kwa jina la Yesu. Nahum chapter 1 verse 13. Nahum chapter 1. Keti chini kwa dakika kidogo. Nahum chapter 1 verse 13. Nahum chapter 1 verse 13. Maandiko yasema, for now will I break his yoke from off thee, and I'll burst thy bonds in sunder. So number one, tumesema ndio for you to have rest on every side. Ndiposa ukuwe na pumziko katika area zote za maisha. Kumbuka watu wanapumzika kwa sababu ya kuchoka kwao. Ni Ahithophel in 2 Kings chapter 17 verse 1. Ahithophel aliambia Absalom, wacha nichague 12,000 wanajeshi niende nikampate Daudi wakati amechoka. Inamaanisha kuna wakati unachoka, unahitaji pumziko. Weka mkono wako juu tuombe na hili andiko. Sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kila roho ya Ahithophel ya kunifuata wakati nimechoka ili kaweze kuniangamiza, katika jina la Yesu naipata na moto, naipata na moto. Roho ya Ahithophel ya kunifuata wakati nimechoka, ninaipata na moto, ninaipata na moto, kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu, sema amen. Nahum chapter 1 verse 13 inasema, na sasa nitavunja nira yake, nami nitayakatakata mafungo yake. So ndiposa pia ukaweze kukua na pumziko on every side. Chochote ambacho imekufunga, hizo mafungo zote zinapaswa zikakatike. Maandiko yasema, na sasa nitavunja nira yake, nami nitayakata mafungo yake. Nataka tukaweze kuinuka kwa dakika moja katika jina la Yesu, tutangaze kila vifungo ambavyo vimetufunga katika ulimwengu wa kiroho, makusudi tusiweze kukuwa na pumziko. Tunatangaza ikakatike katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu, rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Imeandikwa katika Nahum 1:13 katika jina la Yesu. Maandiko yasema, na sasa nitaivunja nira yake, nami nitayakatakata mafungo yake katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo vilivyonifunga mikono, vilivyonifunga miguu, ambaye imefunga biashara yangu, ambaye imefunga familia, ambaye imefunga kazi, ambaye imefunga jamii yangu, ambaye imefunga masomo, ambaye imefunga mke wangu, ambaye imefunga mume wangu, ambaye imefunga watoto wangu, ninatangaza katika ulimwengu wa kiroho vifungo vyote vikalegezwe kupitia mafuta ya Roho Mtakatifu, vikalegezwe, vikalegezwe. Weka mikono yako pamoja katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, amrisha vifungo vyote vikatike asubuhi ya leo, vikatike katika jina la Yesu. Isaia 10:27 inasema itakuwa siku hiyo ambayo nira yako itavunjwa na mizigo yako itaondolewa kwa sababu ya upako, kwa sababu ya kutiwa mafuta. Natangaza vifungo vyote vikalegezwe, vifungo vyote vikalegezwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza kila aina ya vifungo vikalegezwe katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza na ninakuinua kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. So unahitaji kukua free. Na nikinapomalizia, let me just paraphrase hizo points mbili. Point ya kwanza, ndipo uweze kukua na pumziko. Nira yote ambayo imefunga shingo yako na mizigo yote mabegani mwako yapaswa iondolewe. Hiyo ni Isaiah chapter 10 verse 27. Then the second point, ndio upate kukua na uhuru, upate kukua na raha, upate kukua na that rest in every side. Unahitaji mizigo yote na vifungo vyote ambavyo vimekufunga vikakatike katika jina la Yesu. Hiyo ni Nahum chapter 1 verse 13 katika jina la Yesu. Weka mkono wako pamoja na kumkaribisha baba yetu wa kiroho katika jina la Yesu. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu.
That was powerful. Hallelujah. Weka mkono juu tumpatie mtu wa Mungu makofi mazuri.
Nasema tumpatie Yesu makofi mazuri. Amen. This is powerful. This is powerful. This is powerful. Hiyo ilikuwa powerful. Hiyo mpaka nimeisikia sasa imetingiza. Hiyo kiki iko sawa. Ndio mzao ndio hiyo kiki iko sawa. Haleluya. Inua mikono juu tumshukuru Mungu kwa sababu ya kazi ambayo anafanya. Roho Mtakatifu, fanya miujiza. Roho Mtakatifu, fanya miujiza. Miujiza. Hapa leo miujiza. Hapa sasa. Roho Mtakatifu, fanya miujiza. Roho Mtakatifu, fanya miujiza. Tunaomba miujiza. Hapa leo, miujiza. Fanya miujiza. Ndani yako, ndani yako. Miujiza, miujiza. Fanya miujiza Baba. Miujiza. Baba. Ndani yako. Miujiza. Wa, wa, wa. Miujiza. Miujiza. Baba. Ndani yako. Miujiza. Fanya miujiza. Miujiza. Baba. Miujiza. Baba. Ndani yako. Miujiza Baba. Miujiza. Miujiza Baba. Ndani yako. Miujiza Baba. Miujiza. Miujiza. Ndani yako. Fanya ishara Baba. Ishara. Ishara Baba. Ndani yako. Fanya ishara Baba. Ishara. Ndani yangu. Inua mikono tu kwa dakika chache tumwambie Bwana, ninakuamini. Mwaka huu haitakuwa vile, maisha yangu haitabaki vile. Ikarabaraboshandarababazi. Rekemeketelebezende ketelia baruza katalaba bashinda. Oya kalabarabarabaraboshandarabarabozia. Oh, Baba. Yakaliba boshende ketereke bezia rika baboshandaraba. Malabarabarabazekterekebebeza. Shandra makato kopolo zia katele kebezia. Mande kepereze keteria rababo shada bazanda. Oh. Ikalabarababo shandarabarababozi. Take over, Lord. Take over, Lord. Take over, Lord, King of glory. Ah, hey.
You, Father. Yes, we love you. Love you, Lord. Love you, Lord. Love you, Lord. I love you, Lord. Love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Love you, Lord. Jiachilie kabisa tu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ruhusu Bwana ahudumie maisha yako. Kataa kuwa kama mwaka jana. Kataa kuwa kama mwaka jana. Kubali mwaka huu Bwana afanye mabadiliko kwa maisha yako. Kubali mwaka huu Bwana afanye mabadiliko kwa maisha yako. I praise you, Lord. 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 Praise you, Lord. I praise you, Lord. I praise you, Lord. I lift you, I lift you, Lord. I lift you, Lord. I lift you, I lift you, Lord. I lift you, Lord. Lift you, Jesus. I lift you, Lord. I lift you, Lord. I lift you. I lift you, Lord. Oh, I lift you, Lord. My heart lift you, Lord. I lift you, Lord. I lift you, Lord. I lift you. I lift you, Lord. Oh, oh, oh. I lift you, Lord. Yeah. I lift you, Lord. I lift you, Lord. Ah, yeah. Ah, yeah. Bashokerebekete Ikarababo shandarabarabazika. Yakataribabo sharabazikatika. Mando kotorobo setelebedia zakata. Shanda rabarabarabarabosaka. You reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are King. You reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Ah, you reign, you reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Hallelujah. Hallelujah.
Mazuri, haleluya. Amen, amen, amen. Unaweza pata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yako. Wacha jina la Bwana litukuzwe na liinuliwe katika jina la Yesu. Kulingana na mawingu vile ilivyo, inaonekana leo kutanyesha. Geuka mwenzako mwambie leo kutanyesha. Geuka mwenzako mwambie leo kutanyesha. Bwana asifiwe. So in case tutachelewa kwa ibada ya leo, niseme na mapema, afadhali unyeshewe, uchelewe, uende kama umenyeshewa. Sema amen. Kwa sababu leo ningelipenda kabisa kuomba pamoja na wewe, kwa sababu mwaka ni mpya. Ningelipenda omba kabisa na wewe, na imani nilionayo ni hii: penye ulishindwa hapo hapo ushinde. Hiyo tu ndio ninaamini. Hiyo shule tu ambayo mtoto yako alifeli mwaka jana, hii mwaka tunataka kutangaza hapo hapo atafeli, atapita. Nataka niamini na wewe, kenye kilikushinda mwaka jana, hicho hicho, ndio kama zako mwambie hicho tu, hapo hapo tunakirudia tukishinde. Bwana asifiwe. So leo sina upako ya ukwe na biashara mpya, ukwe na nini. Leo nataka niombe na wewe, penye ulidharauliwa hapo hapo upendwe kwa jina la Yesu. Penye ulikataliwa ukubalike. And let me tell you without lying, after today's service, waliokureject utashangaa wakikuaccept. I'm telling you the truth. Pale penye ulikuwa unaonaga ni kubaya, utashangaa useme kwani kumekuwaje? Kumekuwa kuzuri. Sema amina. So ningelipenda tunapoendelea na ibada zetu, nataka utarajie Bwana, maana nahisi anga imeanza, mawingu imekuja pamoja, mawingu imekuja pamoja, kuna mvua itanyesha hapa, na please hakikisha ikunyeshe mvua ya baraka, tafadhali ikunyeshe. Wale ambao walikuwa wameweka maombi mwaka huu, Mungu nitoe kwa hii kazi, haki nimefanyiwa nyingi sana. Sasa hiyo maombi hatuombi hapa. Sasa tunasema Baba, nitie mafuta, nirudi hapo hapo, nifanye vizuri. Unajua ni vizuri kuinuliwa penye ulidharauliwa. Unajua ni vizuri uinuliwe penye ulifungwa jela. Ni vizuri uinuliwe penye uliuzwa. Yusufu aliuzwa wapi? Misri. Akawekelewa wapi? Misri. Akafungwa wapi? Mungu akasema hapa hapa hauwezi pitia hizi mateso zote alafu nikutoe. Hao watu hawatajua nimekufanyia kitu. Kuna kwa kazi Mungu hawezi kukutoa bure. Lazima kwanza akupige booster hapo pa ndiye arudi akutoe, ndiye awache testimony. Ndio kama mwambie testimony. Na ninaona kwa hiyo plot ya uhami lazima landlord aachiwe testimony. Lazima abaki na testimony. Amezoea unachelewaga na pesa yake mpaka akupigie pigie pigie. Raundi hii hatapigi simu, pap imeingia, pap inaingia kwa simu, pap inaingia kwa simu, pap inaingia kwa simu. Baada ya miezi tunamwambia ninahama, anakuambia kwa nini? Ambia nilikuwa nangojea testimony itendeke, ndio nikuache na testimony. Nakataa mahali watu wamenidharau, nitoke hivyo tu, wataishi wakinidharau miaka yote. Mungu usinitoe hapo kwanza, niinue hapo tu kwanza, alafu ndio nitoke. Niwawachie, sema mwaka huu testimony, ninawawachia testimony, ninawawachia testimony, ninawawachia testimony, ninawawachia testimony, ninawacha testimony, ninawacha ushuhuda. Na sio kwa wale watu wanakupenda, sio kwa wale watu wako na moyo mzuri na wewe. Pale pabaya hapo ndio tunataka testimony. Pastor, when the next? Haya, tumpatie pastor makofi mazuri anapotuletea injili pia kwa dakika 20 peke yake katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen. Pigie vijana yangu makofi mazuri katika jina la Yesu tunapoendelea sehemu nyingine kwa jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anipee pia mimi mtu akunibebea Biblia.
Bwana Amen. Nimshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi wa leo na kwa sababu ya kutuwezesha wewe na mimi kuweza kupatikana tena Katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani awabariki na watende mema. Bwana asifiwe. Basi asubuhi wa leo, bila kupoteza muda, naenda kuongea kuhusu jamaa mmoja ambaye anaitwa Roho Mtakatifu na kazi yake kwa maisha yako kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu kwa maisha yako kama Mkristo na kama wewe ambao unasema umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ambaye tunaenda kumuongelelea, kazi yake kubwa ni kwa wale ambao wameamini, ni kwa wale ambao wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa mtu yote ambaye hajaamini, kwa mtu yote ambaye hana uhakika, haya mambo hayatendeki kwake. Lakini asubuhi wa leo nataka tulete picha nzuri ya kuona kazi yake kuu kwa maisha yako ni nini, na kama akiwa juu ya maisha yako ni yapi atakayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi kwa ibada za leo tutaenda kutiwa mafuta na mtu wa kwanza ambaye akiwa ndani yako inakuwa virahisi kufanya kazi kwa upako wa Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hivyo asubuhi wa leo nataka unisikize kwa makini sana tunapoenda kuchambua huyu jamaa na tunapoenda kuangalia kazi zake katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wako tayari kubarikiwa na neno la Mungu? Sema amen. Basi fungua na mimi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:1. Matendo ya Mitume 3 pale 1, tunapoanzia hapo katika jina la Yesu Kristo, na umebarikiwa. Amen. Matendo ya Mitume 3:1. Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Tuendelee. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu watatu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3, mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni jamaa ambaye maisha yake yalikuwa mabaya sana. Huyu ni jamaa ambaye maisha yake hayakukuwa ya kutamanika. Huyu ni jamaa ambaye vitu vyake havikukuwa vya kuleta utukufu kwa Mungu. Nilete picha leo, mtu mwenye ako na shida na matatizo makubwa. Huyu alikuwa jamaa mwenye kudharauliwa na watu. Angalia katika jamii tunayoishi leo, watu wenye kasoro hawapendwi na watu. Bwana asifiwe. Watu wenye matatizo hawapendwi na watu. Na huyu jamaa tunaletewa picha yake akiwa mwenye matatizo, akiwa hawezi kutembea, akiwa hawezi kufanya chochote peke yake, ndiposa akahitaji watu wa kukuja kumsaidia kwa ajili ya ile kazi ambayo alihitaji kusaidiwa. Pengine ni wewe asubuhi wa leo, kuna kazi umekuwa ukishindwa kufanya peke yako, kuna kazi umekuwa ukijaribu hauwezi fanya peke yako. Ninakufananisha na huyu jamaa ambaye tangu kuzaliwa kwake mpaka kukua kwake kuna vitu angeweza, kuna vitu angefanya peke yake. Ndiposa tumeambiwa alikuwa anasaidiwa na watu watatu. Pengine mmoja alikuwa wa kutumwa, pengine mmoja alikuwa wa kubeba, pengine mmoja alikuwa wa kumbeba yeye, pengine wote walikuwa na kazi fulani katika maisha yake. Lakini ashukuriwe Mungu tunayemwabudu leo, ashukuriwe Roho Mtakatifu ambaye anatupatia nguvu ya kukua sawa. Ashukuriwe Roho Mtakatifu ambaye akiwa ndani mwetu vile vitu ambavyo hatuwezi kuvifanya yeye anatusaidia kuvifanya. Ashukuriwe Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya kina Petero, kwa sababu akamwambia fedha na dhahabu hatuna, pesa hatuna, lakini kuna kitu tumebeba, lakini kuna kitu tuko nayo, lakini kuna nguvu tumebeba. Walikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hauwezi kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu na vitu ibakie kukua vile vile.
Akamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini kuna kitu tumebeba. Mkristo, nisikie na unisikie vizuri. Kuna vitu unahitaji kukua nayo kwa maisha yako. Unaweza kosa pesa, lakini hupaswi kukosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaweza kosa mavazi mazuri, lakini hupaswi kukosa Roho Mtakatifu. Unaweza kosa marafiki, lakini hupaswi kukosa hizi nguvu, kwa sababu akiwaangalia ule jamaa aliona tu pesa. Ule jamaa akiona kina Petero akaona tu hapa ni pesa, hakuna kitu kingine. Tumekuwa tukijifunza kwamba ni nini umejifunza mwaka huu. Kuna mambo unapaswa kuwa umejifunza mwaka huu ya kusaidia kwa huu mwaka ambao tuko. Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza nini juu ya marafiki? Saa zingine marafiki tulionao ndio wa kuturudisha nyuma. Saa zingine marafiki tulionao ndio wa kututoa mahali tunapaswa kuenda. Saa zingine watu ambao tunawategemea ndio wanatuvunja moyo zaidi. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, mpendwa, sikiza vizuri. Ukiwa na Roho Mtakatifu, badala ya kukuvunja moyo, yeye anasemekana kutia moyo. Badala ya kukuvunja moyo, atakutia moyo wakati wewe unavunjwa moyo. Huyu jamaa alikuwa ametarajia pesa, alikuwa ameona hapa kuna pesa nzuri inatoka, lakini leo akamwambia, leo hata pesa hatukupatii kwa sababu tuko upya, kwa sababu tumeongezewa kitu zaidi ya pesa, kwa sababu kuna kitu zaidi ya pesa, kwa sababu kuna kitu zaidi ya pesa. Wakamwambia tuna fedha na dhahabu, lakini kile tuko nacho, lakini kile tuko nacho ndicho tutakachokupatia. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, inuka uende zako, inuka uende zako kwa upako wa Roho Mtakatifu. Ninaamini leo maandiko inasema upako inavunja nira, ya kwamba kupitia hii upako utaenda zako, utaenda zako. Kupitia hii upako ya leo lazima uende zako. Pengine umebebwa sana kwa kazi, pengine umesaidiwa sana. Ni wakati wa upako kukuwezesha kuenda zako. Ni wakati wa upako kukuwezesha kuenda zako. Ni wakati wa upako kukusaidia kufanya vitu ambavyo hauwezi kuvifanya. Huyu jamaa hakukuwa na uwezo wa kuingia hekaluni. Huyu jamaa alikuwa amezoea kukaa katika mlango mzuri, alikuwa amezoea kukaa nje, alikuwa amezoea kutengwa nje. Pengine ni wewe umetengwa vya kutosha, umetengwa vya kutosha. Ashukuriwe Mungu ambaye amekukumbuka leo, ashukuriwe Mungu ambaye amekukumbuka leo. Maandiko inasema Mungu akamtuma Sauli, nenda katika nyumba ya Yese kwa sababu ya mtu aliyedharauliwa. Nenda katika nyumba ya Yese kwa sababu ya mtu asiyekuwa na jina. Nenda katika nyumba ya Yese kwa sababu ya mtu aliyekuwa hana chochote. Ashukuriwe Mungu unayemtumikia, kwa sababu leo naamini Mungu ametumana, amemwandaa Samueli kwa ajili yako, amemwandaa Samueli kwa ajili yako. Akaambiwa ukishafika pale kuna mtu nimeteua, kuna mtu nataka ukamwagie mafuta, kuna mtu nataka ukamteue kuwa mfalme. Ninaamini kupitia hii upako wa Roho Mtakatifu leo kuna ufalme utachipuka ndani yako, kuna ufalme lazima ujitokeze. Pengine imekuwa ikifichwa sana, pengine imekuwa haionekani, lakini kupitia upako ikaonekana kwa Daudi. Baada ya Daudi kutiwa mafuta, Biblia yangu nikisoma inaniambia akaanza kazi mara moja. Wale majayanta kina Goliathi, kina Dobo, kina Simba, akawaangusha yote baada ya upako wa Roho Mtakatifu. Naamini kuna kitu mpya leo Mungu anaenda kufanya. Naamini kuna kitu mpya leo Mungu anaenda kutenda. Naamini kuna kitu mpya leo Mungu anaenda kudhibitisha kwa maisha yako. Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Twende mbio mbio katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Marko 16 mstari ni ule wa 20. Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Tuanzie hapo. Marko 16:20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara Mstari wa 21. Aha, turudi nyuma, turudi 19. Tuelewe kwa nini tuko mstari wa 20. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kulia wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wakati Yesu alikuwa anapaa, na kabla aende kuna kitu aliambia wanafunzi wake, nitafanya ya kwamba sitawaacha nyinyi peke yenu, sitawaacha. Bwana asifiwe. Si eti wanafunzi hawakukuwa wanajua kuomba. Si eti wanafunzi hawakukuwa wanajua kuhubiri, kwa sababu Yesu akiwa walikuwa wanahubiri, Yesu akiwa walikuwa wanaomba, Yesu akiwa kuna vitu walikuwa wanavifanya. Lakini ile siku alipoenda, kuna kitu aliwaambia, wapendwa, dada zangu na ndugu zangu katika Bwana, nisikize hivi, mnapaswa kukua nayo. Kuna kitu nimewaahidi, kwa sababu huyo mtu nikiwaachia mtafanya zaidi, mtatenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa kwamba nitawatumia msaidizi, nitawatumia rafiki, nitawatumia Roho Mtakatifu awasaidie. Ndiposa tunakuja mstari wa 20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote kama kawaida, Bwana akitenda kazi pamoja nao kama kawaida, na kulithibitisha neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kuna vitu walikuwa wanafanya wakiwa na Yesu, lakini hakukuwa na ishara kubwa. Kuna vitu walikuwa wanaenda kufanya, wanakuja, lakini baada ya Roho Mtakatifu, baada ya kuachiwa huyu jamaa, baada ya kuachiwa hii upako, na kuambia kuna vitu kina Petero walianza kufanya visivyokuwa vya kawaida, visivyokuwa vya kusemeka. Watu walikuwa na staajabu ya Musa wakijiuliza, je, hawa ni wale kina Petero ambao tumekuwa tukiwaona? Kuna uwezekano umesikika sana, kuna uwezekano wamekuona mwaka jana sana, kuna uwezekano wamekuona kila siku ukipita wanakuona, kila siku ukipita wanakuona. Lakini ninaamini Mungu, kama vile kupitia hii upako kukaanza kuthibitishwa kwa ishara, natangaza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa upako wa Roho Mtakatifu leo wakuone tofauti, wakuone tofauti, wakuone tofauti. Walikuwa wamezoea kuona kina Petero wakihubiri Injili, wamekuwa wakiona wakiwaponya wagonjwa, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuna utofauti ulionekana, kuna kiwango walienda. Ninaamini Mungu kwa sababu ya ibada za leo, wakikuona kuanzia leo, wakikuona kuanzia leo, waone mtu tofauti, waone mtu tofauti, waone mtu tofauti, waone kiumbe kipya, waone utofauti kwa kazi. Pengine wameona kazi yako kila wakati, lakini naamini Mungu kwa upako hii wakuone tofauti, wakuone tofauti. Nalo ishara likaanza kuthibitishwa neno kwa ishara zilizofuatana nazo. Ninaamini baada ya upako huu kuna ishara wataanza kuona. Hawataambiwa, watajionea kwa macho, watajionea kwa macho. Wamekuona tofauti, lakini kwa sababu ya hii upako lazima wakuone tofauti, lazima wakuone tofauti. Hauwezi pakwa na Mungu na ubaki pale pale. Imeandikwa ya kwamba Ezekieli, mkono wa Mungu ukakuwa juu yake, ukamchukua katika roho. Ninafananisha hiyo mkono na upako. Hauwezi pakwa na ukose kuchukuliwa, hauwezi pakwa na ukose kubebwa, hauwezi pakwa na ubaki pale pale. Baada ya upako ni kuchukuliwa kwa mapenzi ya Mungu, ni kuchukuliwa kwa vile Mungu anataka. Hauwezi tiwa mafuta na ubaki pale pale. Wapendwa, nisikie, lazima kuna utofauti, lazima kuna nguvu mpya, lazima kuna kitu kitaonekana katika jina la Yesu Kristo. Kazi nyingine, he is the custodian of the power of God. Holy Spirit is the custodian of this power. Hii Roho Mtakatifu ndiye ako na nguvu, yeye anatunza hii nguvu ambayo tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Isaia 61. Isaia 61. Ile andiko tunalijua wote.
Katika jina la Yesu. Isaya 61 Biblia inasema nini? Ili andiko tunalijua wote. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Wapendwa, tusomege Biblia. Ile andiko ni la kila siku. Ni andiko ambalo tumelizoea. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba Roho wa Bwana Mungu, hata tunatoa juu tunasema hii ndani mwangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatibu waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na wao waliofungwa habari za kufunguliwa. Hii kazi yote inatokea wapi? Hii kazi yote inatokea baada ya upako. Bwana asifiwe. Hii kazi yote inatokea baada ya kutiwa mafuta. Baada ya Roho Mtakatifu kukutia mafuta, kuna kazi anaianzisha mara moja. Sasa nimekuambia huwezi tiwa mafuta na wakuone vile vile. Hauwezi tiwa mafuta na wakuone ule mtu wa jana. Hauwezi tiwa mafuta na wakuone ule mama ambaye anafanya tu ile biashara. Baada ya kutiwa mafuta, kuna kazi Roho Mtakatifu anaifanya ndani yako. Kuna mabadiliko anaileta, kuna mabadiliko anaiweka. Ninaamini katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kupitia hii upako wa leo, kupitia hii mafuta ya leo, kuna kazi njema Mungu anaenda kuanzisha. Kuna kazi njema Mungu anaenda kudhibitisha. Kuna kazi njema anaenda kuonekana, si kwa sababu ya ujuzi wako, si kwa sababu umeomba sana, si kwa sababu uko na pesa nyingi, si kwa sababu wewe ni mwanabiashara mzuri, ni kwa sababu ya kutiwa mafuta, ni kwa sababu ya ile upako ambayo unaenda kupakwa. Simama tu kwa miguu yako katika jina la Yesu. Kwa dakika moja nataka ufungue kinywa chako, mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari. Bwana niko tayari. Bwana niko tayari. Bwana niko tayari. Fungua kinywa chako kwa dakika moja, mwambie Bwana niko tayari. Niko tayari katika jina la Yesu. Niko tayari katika jina la Yesu. Niko tayari. Niko tayari Bwana, niko tayari. Bwana niko tayari. Bwana niko tayari. Bwana niko tayari. Bwana nifanye jinsi unataka. Nifanye jinsi wewe unapenda. Bwana nifanye sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Kupitia hii upako wa leo, Bwana natangaza paniweke katika viwango ambavyo nastahili kukua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, juu mimi ni mshindi. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Sema amen. Weka mikono yako pamoja tunapomkaribisha baba yetu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Tupigie pia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Wow. Tuko na wahubiri powerful na mwaka huu atakubariki. Bwana asifiwe. Mwaka huu inaenda kuwa kali. Mungu aniinulie pia wanawake. Nataka wanawake wengi na wasichana. Amen. Yeah, nataka wasichana. Brilliant. Enekane. Inti. Umevaa leo sasa mwenye ulikuwa unahubiri. Mimi sikupewa uhubiri. Wow, tunawaombea pia wadada kwa jina la Yesu. Sinasikia tuinue mikono dakika chache tumwambie Bwana tuinulie wadada wengi mwaka huu Na ikizidi wasichana, tunataka pia wasichana kuanzia huko chini waanze kumuinua Bwana, waanze kumtumikia Bwana, waanze kumtumikia Bwana. Baba, tunaachilia Roho wako kwa wasichana wa huduma hii na wadada wa huduma hii. Keta kapalia zeka tila kataria. Natangaza kuwainua, natangaza kuwainua kwa upako wa Roho Mtakatifu. Baba, wainue, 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 wainue Baba, wainue Yesu, wainue Yesu, wainue Yesu. Karibabosha na barozi makataria baroza ndakata. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. E Mungu, e Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Kaniongoze, kaniongoze katika njia ya haki. Maana wewe ndiwe uliyeniumba uzima wangu. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Nimekuita, nimekuita, unisikie sauti yangu. E Mungu we, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. E Mungu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Uniongoze, uniongoze katika njia ya haki. Maana wewe ndiye uliyeniumba uzima wangu. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Maana wewe Moyo wangu, e Mungu, ujaribu uyajue mawazo yangu, e Mungu, e Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, e Mungu. Anayejua kuchunguza moyo wa mwanadamu ni Bwana. Mwambie tu Bwana, chunguza moyo wangu. Ekarababo shandalabakabazi. Endari babo shalabazandarakabazi. Meketereke bereze keteria baboza. Shandarabarabaraboza kataria babosha. Indari babosa katara babosha ndarababoza. Ikatila bosha ndakatira kaboriasa. Male babo shandara kabaza katika sola kazia. Ora baba shala baba bazikatira babosha. Uone kama ipo njia iletayo juto ndani yangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, iraba shelaba shekataria bazo maketarika babo shelabazo mandara barabara bozo yakataria basha. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, we praise you. Lord, we worship you. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Mfalme. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen. Waweza weka mikono yako juu, patie Yesu makofi mazuri, haleluya. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Amen. Simsalimu mwenzako katika jina la Yesu. Mwaka huu tuna waka waka. Mwaka huu tuna waka waka. Waka waka. Waka waka. Waka waka. Kwa nini unataka kusalimiana? Si salimiane, nini mbaya bwana? Salimia mtu bwana. Na kama ni mara yako ya Sunday ya kwanza kukuja hii Sunday, mwambie Happy New Year. Kama ni mara yake ya kwanza kukuja hii Sunday ya leo, mwambie Happy New Year. Mwaka huu tuna waka waka. Mwaka huu tuna waka waka. Waka waka. Waka waka. Waka waka. Ehe, mwaka huu tuna waka waka. Mwaka huu tuna waka waka. Waka waka. Waka waka. Waka fire. Amen. Weka mkono juu, sema haleluya. Sema haleluya. Haleluya yako haitii moyo. Weka mkono juu, sema haleluya. Sema haleluya. Sema ninawaka. Sema ninawaka. Amen. Amen. Nataka tuweze kuingia kipindi kingine tena cha kubarikiwa na neno la Mungu kupitia kwa njia ya uimbaji. Waimbaji wanapokuja kutubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni kipindi cha sifa. Tunabarikiwa na neno kupitia uimbaji, au sio? Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Kutoka hapa kwetu Winners Celebration Center Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tunasema mwaka huu wake wake Katika jina la Yesu. Amen.